Naibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Mahmoud Musa Wadi amewahimiza Waislamu kusimamia na kuitumia vyema misikiti kwa ajili ya kujiendeleza kitaaluma. Akizungumza katika ufunguzi huo wa Masjid Labayk iliyopo Vuga mjini Zanzibar, amesema hatua hiyo itaisaidia kupunguza migogoro ndani ya misikiti na jamii kwa ujumla. Naye katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid Haji Mfaume amewataka waumini wa Kiislamu wawe na moyo wa kutoa kwa lengo la kuweza kupata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia ameeleza kuwa wananchi wanatakiwa kutunza vizuri msikiti huo ili kuweza kudumu kwa muda mrefu.
Kimsingi ni kwamba msikiti huu waliojitolea kujenga mpaka kufika hatua hii, mpaka tukaweza leo kufungua, bila shaka wamefanya kazi kubwa sana. Na kama kazi kubwa hii ambayo imefanyika mpaka leo msikiti unaonekana katika ubora wake, unaonekana kwamba ni mzuri, unaonekana kwamba umependeza, bila shaka kuna watu ambao waliojitolea mali zao. Kwa hivyo nitoe wito wa kwanza, kila mmoja yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo aweze kuchangia mambo ya kheri kama haya. Na mambo haya ndiyo mwanadamu anakuwa anajiwekea hakiba, kwamba hakiba yake kesho baada ya yeye kuondoka katika huu ulimwengu. Na katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuna mambo ambayo mwanadamu atayafanya, yeye mwanadamu atakuwa hayupo katika ulimwengu huu, lakini malipo yake yanaendelea. Au masjidan banahu, moja kwamba au amejenga msikiti na yeye ameshaondoka, lakini yupo kaburini, lakini malipo anaendelea kuyapata kule kule kaburini. Miongoni mwa hayo moja ili ambalo la kujenga huu msikiti. Kwa hivyo nitoe wito basi, nitoe wito kwa wanajamii wote ambao waliozunguka eneo hili, ni vizuri kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaimarisha msikiti. Kujengwa msikiti na kumalizika kwake ni jambo moja, lakini sasa jambo la pili ni kuimarisha huu msikiti. Kuimarisha msikiti kwa maana msikiti huu uendelee kubaki katika hali yake ya usafi. Msikiti huu uendelee pale ambapo mifereji imeharibika tuitengeneze, taa zimeharibika tuzirekebishe, mafeni yana matatizo. Kwa hiyo ni sehemu moja ya kuimarisha msikiti, kwamba yale mambo ambayo leo tumeyaona mazuri yaendelee kubaki katika uzuri wake siku zote. Lakini kuimarisha msikiti kwa namna nyingine ni kuhakikisha kwamba pahala hapa panatolewa taaluma. Jambo la taaluma ndio jambo la msingi la kuimarisha msikiti, kwa maana ya kwamba ndani yake pasomeshwe hadithi, ndani yake pasomeshwe sira, ndani yake pasomeshwe tafsiri ya Qurani. Hiyo dhana nzima ya kuwepo msikiti huu itakuwa imetimia, na hiyo ndio asili ya msikiti kama ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa upande wake, Imamu Mkuu wa Masjid Labayk Abubakar Fahmi Suleiman amewataka vijana wenzake kuacha mila potofu na kujifunza kielimu zaidi ili kuweza kuwa viongozi wazuri baadaye.
Hakuna kitu kikubwa kama kutafuta elimu, na kitu cha mwanzo ambacho alichoambiwa mtume wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa jambo la mwanzo asome. Lakini pia vile vile tukiangalia kwenye swala la kwamba kwa nini msikiti huu, kwa nini jengo hili linakuwa linapelekwa tuseme na kijana mdogo na sio mtu mzima, hii nasema ni Allah mwenyewe kwanza kumchagua yule mtu, hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, elimu na ile uwezekano wa yule mtu mwenyewe vipi anaweza kupeleka kile kitu. Pia vile vile niwaambie kama vijana wenzangu ni kwamba mambo ya dini itakana tuyashike sisi sasa hivi, kwa sababu sisi vijana ndio tuna kundi kubwa la kuweza kuwashajihisha wenzetu kwenda katika njia ambayo iliyonyoka. Kwa hiyo tusiweke zile dhana za kusema kwamba ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni taasisi ya kidini, ikiwa ni NGO yote ya kidini, basi inatakikana lazima awepo mtu mzima. Hapana, unaweza kuwa ni kijana, watu wazima wapo wakakuelekeza na ukashauriana wenzako, kwa sababu mambo bila kushauriana hayaendi. Kwa hiyo ukashauriana wenzako na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Asha Hamadi Lipumba, Pena TV.